La ilaha illa Allah. Rabbi walhamdulillah. Abi Musa wa Yusufa.
La ilaha illa Allah.
Bishithi wa Adama.
La ilaha illa Allah.
Bikhili wa Armiya.
La ilaha illa Allah.
Abi Nuhi wa Awliya.
La ilaha illa Allah.
Ya nafsi tubi ila Allah.
La ilaha illa Allah.
Zawidni bil akhirah.
La ilaha illa Allah.
Sitru al-layli mudhlima.
La ilaha illa Allah.
Wal fajru tabassama.
La ilaha illa
Allah. Tafakar fiha ya ghafil.
La ilaha illa
Allah. La tansa yawma ar-rahil.
La ilaha illa
Allah. La arda wala sama.
La ilaha illa
Allah. La shamsa wala nujum.
La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifati sahihi al-muamalat min fasidiha لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم وعمل به الخلود إلى دار السلام، وجعل مصير من خالفه إلى دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعام الجسام، وأشهد أن سيدنا Muhammad عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu, ali zake, masahaba zake na wote waliojitahidi katika dini, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa wasaa huu leo kuweza kukutana na mashehe zetu wakubwa kutueleza chochote, hasa mgeni rasmi alotoka mbali huko, tuna hamu ya kumsikia yeye, na hii leo sisi ilikuwa ni wasikilizaji tu. Hata hivyo, kwa kuwa tumepewa fursa hii ya dakika 3, sisi tunaeleza Islamic calendar jinsi ilivyoanza. Nao ni Sayyidina Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikaa na advisory council akasema, wenzetu wana mwaka wao, sisi mbona hatuna mwaka? Tunawafata wao. Walan tardha anka alyahud wala nasara hata tattabia millatahum. Mtume kakataa. Mungu mwenyewe anasema hawataridhika Mayahudi wala Manasara mpaka mwafate wao. Hata ile funga ya Ashura, lama qadima almadina fawajada alyahudu siyama Ashura faqala ma hadha alyawm alladhi tasumuna qalu innahu yawmun adhim anja Allah Musa wa qauma wa aghraka Firaun wa qauma fasamahu Musa shukra. Faqala sallallahu alayhi wasallam nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum fasamahu Rasulullah wa amara bisiyami. Hinama sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innahu yawmun yu'azzimunahu al-yahuda wan nasara qala la in baqitu ila qabil la asumanna tasua. Maelezo mengi nafikiri hamjatoroka chuoni, mtaenda kuwauliza maustadhi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba walimwambia mbona tunafunga ya Ashura na Mayahudi na wanaifunga? Akasema Mtume, basi ikibakia mwakani tutafunga Tasua na Ashura ili tutofautiane nao. Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab naye akasema sasa tutafute siku yetu ya kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo wakasema toeni mawazo, tuanzie lini? Wakasema siku ile Mtume alipopewa Uislamu itakuwa nzito kidogo hii. Alipohama basi Mtume kuja zake Madina, nayo pia tutapata shida katika hisabu. Siku ile Mtume anatia mguu wake Madina, au siku aliyokuwa kafa, au siku mradi, kila mmoja akatoa mawazo yake. Finally the decision was the entering of the prophet in the city of Madina. Mwisho kabisa wakakubaliana kule Mtume kuingia Madina Hiyo ndio the first date, ndio siku ya kwanza ile hijra. Na kwa maana hiyo hesabu yetu leo itakuwa 1400 na ngapi? Ah, wengine wametoroka chuoni. Na ngapi? 48. Hesabu yetu itakuwa 1448. Na tumshukuru sana rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, amefanya siku ile kama wao wanaposema Happy New Year, mwezi mwaka unapobadilika, na sisi sasa hivi tushapata holiday kupumzika ili kuutukuza Uislamu unapoanza mwaka wetu huu mpya, na siku hiyo imewafiki sasa hivi tunaendelea nao, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Kumalizia, tumo katika mfungo nne huu mwezi mtukufu. Inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Sasa miezi hiyo minne ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa Muharram. Afdalu salati baada almaktuba as-salatu fi jawfi al-layl, wa afdalu siyam baada shahri Ramadhan siyamu fi shahri layl Muharram. Ubora sala zote baada ya kumaliza sala lazima ni sala inayosaliwa katikati ya giza la usiku, lakini bora vile vile ya funga itakayofungwa ni funga inayofungwa katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Kwa hiyo this is sacred month, ni katika mwezi huu mtukufu mambo mengi yametokezea na tumepata fadhila sisi, kwa sababu ndani ya mwezi huu kuna siku ya Ashura ambayo Sayyidina Adam ndo kaumbwa kwayo, ndio alokuja duniani. Siku ya Ashura ndio siku ambayo Sayyidina Musa kuokolewa na Firauni. Siku ya Ashura Sayyidina Ayub ndio alipata uzima baada ya maradhi ya muda mrefu. Siku ya Ashura ndio Sayyidina Yakubu kurejeshewa macho yake. Siku ya Ashura ndio Sayyidina Isa kupaishwa mbinguni, bali na Sayyidina Idrisa pia kuweko mahala patukufu. Ndio siku ambayo Dhannun idhahaba mughadhiba fadhanna lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najainahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Siku hii pia Sayyidina Yunus ameokolewa kutoka katika tumbo la chewa. Sayyidina Yusuf pia akatolewa katika kisima siku ya Ashura. Mradi ametokezea mengi, lakini pia Sayyidina Hussein ndio siku hii alouliwa. Ndio maana mashia wao siku hii inakuwa ni siku ya maombolezo sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, afanikishe katika mwaka wetu mpya mafanikio hatua baada ya hatua. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a din wa ali kalimatika ila yawmiddin wakhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.